Haraka ni kwamba Qur'ani 7:40 inasema pepo iko juu. Hii ile ametoa pepo iko juu. 5:22 na Wathesalonike wa kwanza 2:22 pepo iko juu.
Ndio.
Hii yake kwamba Yerusalemu mpya itakuja duniani, hiyo ni ushahidi wa mtu mmoja tu, Yohana, na Biblia imekataza ushahidi wa aina hiyo.
Ndio.
Ukisoma katika Yohana 7:17 inasema ushahidi wa mtu mmoja si kweli. Kwa hiyo kusema kwamba Yerusalemu itakuja hapa, kwanza ni mtu mmoja amesema na Biblia imekataa. Ukisoma katika Taurati 17:1 imekataa, na vile vile Yohana Yesu mwenyewe pia amekataa katika 7:17. Kwa hiyo hatuwezi tukachukua ushahidi kama huo kwamba pepo itakuja, hakuna. Hiyo kwanza ni Yerusalemu mpya inakuja na ina ushahidi kwamba hiyo ni pepo, hakuna palipopote. Hiyo hatuwezi tukachukua maandiko,
Lakini umekubaliana itakuja baada ya dunia na hii mbingu kuondolewa, lakini umekubali hivyo.
lakini sio pepo, sio pepo, ni ushahidi wa mtu mmoja.
Ni ushahidi wa mtu mmoja.
Siwezi nikakubali sababu Yesu amenikataza.
Haya. Kumbe unaamini Yesu.
Mimi nafuata Yesu. Unaona, mimi nafuata Yesu, kwa hiyo sitakubali.
Unamfuata au unamwamini?
Namuamini kabisa na siwezi kubali. Swali linakuja, je, nani ataenda peponi?
Ndio.
Watakaoenda peponi Waislamu, na hapa hakuna shaka.
Kwa nini?
Sababu Mwenyezi Mungu amesema lazima uwe Muislamu. Wake ufunguo wa peponi ni la ilaha illallah. Zaidi ya hapo ukisema kuna Mungu zaidi ya moja, ukasema Yesu ni Mungu, ukasema Mungu ako na mtoto, peponi huendi. Ndio Mwenyezi Mungu nikatangulia kusema ile aya katika 2:111. Mwenyezi Mungu anasema waqalu lan yadkhula aljanna illa man kana hudan au nasara. Wanasema nani? Mayahudi na Manaswara. Lan yadkhula aljanna, hata ingia peponi isipokuwa Myahudi au Nasara. Mwenyezi Mungu anaambia tilka amaniyuhum, hiyo ni matamanio yao wenyewe, wanatamani tu waingie peponi. Kabla useme na tamaa, wanatamani. Mwenyezi Mungu amewapa challenge, anasema hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mungu anasema leteni dalili yenu, leteni ukweli yenu, leteni andiko linalosema kwamba Mkristo ataingia peponi. Hiyo ndio tunangojea. Mimi natoa andiko kwamba Muislamu anaingia peponi. 40:40 nimeisoma, rudia 43:68. Hizo natoa.
Ya.
Sawa kabisa.
Sasa na wewe naye ulete ushahidi wako.
Sawa kabisa. Muda ni wako Sheikh Abbas, huku Sheikh akiendelea kupekua cha simu moja tu. Naam, Iqra FM, hello.
Ni mimi tena. Allahu akbar. Bishop wewe nasikia hiyo maneno Qur'ani anasoma hiyo. Bishop wewe anasikia hiyo shekhe anasoma hiyo. Kama anasikia wewe unasikia Bishop
Ninasikia vizuri sana na wewe pia usikize bila Biblia inavyosema mzee.
Ndio.
anasema Muhammad sallallahu alayhi salatu wasalam, Muhammad anasikia maneno wewe anasema sallallahu alayhi wasallam. Ile Qur'ani huyu shekhe anasoma anasikia na lugha yake na sufu yake, na alafu wewe unasema tu Biblia umesema ni Bishop, wewe unasikia maneno.
Sasa wewe baba unajua kitu kimoja.
Wekele wewe Bishop, wekele Bishop, wekele wewe.
Sawa sawa kabisa mzee Abdi.
Mzee wa Limuru
Mzee Abdi kumradhi sana.
amewaka moto sana.
Asisitiza tu yani sio si Bishop pekee, pia sisi tu kwamba tunasikiza na tunaandika. Naam Sheikh, kuna andiko lilikuwa linasoma.
Na 40:40 Qur'an siku moja inafaa tumwalike Mzee Abdi hapa.
Naam, Qur'an.
Siku moja atakana akuja hapa tumtoe jasho naye. Nione vile atakavyoongea kwenye mitambo.
Nitakuja na birika ya chai ya mzee Abdi
40:40.
Haya, nipe andiko
insha.
Atende.
inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 40 40 Al-Karim. Mwenye kufanya mema hatalipwa ila sawa na huo, mwenye kufanya uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Na afanyaye wema akiwa ni Muislamu mwanaume au ni Muislamu mwanamke, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila ya hisabu.
Mimi nafikiri yangu ishamaliza. Nimesema wazi kabisa, akiwa ni mwanaume au mwanamke, naye sharti ni Muislamu. Kwa hiyo sharti kwanza kuingia peponi wa Muislamu, ndio sasa uingie.
Ndio.
Kama wewe si Muislamu,
Sasa na mimi niko na andiko langu pia. Na nilikuwa pia nimelisoma ya kwamba watakaoingia nani?
Haya, wakati ni
Peponi.
Imesema ya kwamba wale majina yao hayatapatikana imeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele,
Ndio.
Naam.
hawataingia peponi. Lakini wale ambao majina yao itapatikana imeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele wataingia ndani, wataingia peponi.
Naam.
Imesema hivyo. Imesema hivyo vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo.
Lakini haijasema Wakristo.
Aona
Ngoja kidogo. Swali lako linakuja Bishop. Wacha nipokee tu simu moja hapa ya msikilizaji ili pia tupate kumsikiza. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
Kuna maandiko imetolewa hapo ya kuonyesha Paulo sio mtume, ni mfarisayo. Tumsomee pasta tafadhali, aache kumuita mtume.
Sawa. Sawa kabisa.
amerudi tena. Hiyo akisikia
Anasema maandiko ya wache kumuita Paulo mtume.
Paulo alikuwa mtume.
Aha.
3:5 wa Filipi.
Haya, 3:5.
Alikuwa
Sasa swali ambalo ningependa pia ulijibu ambalo Sheikh Abbas amelijibu ni kuwa ni nani ataenda peponi?
Watakaoenda peponi, kitu ya kwanza.
Ndio.
Hebu tusome Warumi 10:9.
19 Warumi. Aha. Baada ya Matendo ya Mitume, kitabu ni Warumi. 19 inasema hivi daktari. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
na kuamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanya nini?
utaokoka.
Utaokoka. Kwa hivyo mimi naamini kabisa watakaoingia peponi ama watakaoingia mbinguni ama Zayuni vile tunavyosema, kitu ya kwanza ni wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Na tukiingia kiundani ambacho nakuja kuongea hivi karibuni na nyinyi hapa, Yesu Kristo alikuwa Mungu akiwa ndani ya mwili. Alikuwa na wanadamu na alikuwa na uungu ndani yake. Hiyo tutakuja kuongea baadaye hapa. Kwa hivyo wale ambao watakaoingia peponi, ndio Biblia inasema wale ambao majina yao hayatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele kupitia damu ambayo Yesu alimwaga msalabani, kifo chake, wale ambao wamemwamini, Bible inasema hao wote watatupwa kwenye ziwa la moto.
No.
Alafu pia kuna ili andiko ambalo nisoma, hebu fungua Mathayo
Mathayo 25 niko hapo 34 ambayo inasema hivi: kisha mfalme
25 ya 34. Anza 33 kwanza.
33 ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi.
Kondoo, tunaposema kuhusu kondoo, tunapoongea, kwa sababu hilo jambo ni kama linawasumbua kidogo.
Naam,
Biblia inasema ya kwamba kuna mbuzi na kuna kondoo.
na kondoo ndio.
Kondoo wanafananishwa na Wakristo.
Aha.
Typologically wanafananishwa na Wakristo. Mbuzi wanafananishwa na wale watu ambao wanafanya maovu.
Mm.
Kwa sababu unamuona mbuzi ana tabia mbaya sana. Sitaki kushinda nikikwambia, kwa sababu unamuona kichakani vile anarukaruka, kelele zile anapiga, mambo za ngono, ana matatizo mengi sana mbuzi.
Mhm. Mm. Naam.
Lakini kondoo ukimuona, kondoo ametulia vizuri sana na mambo zake anafanya kama kuna vieleweka.
Naam.
Sasa na Yesu alisema kondoo wangu ambao wanasikia sauti yangu, hao ni Wakristo, huwa wananifuata.
Mhm.
Unanielewa? Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kondoo, najua mtaanza kuongea mambo zingine, lakini kondoo nataka mjue
Mm. Mm.
kutoka siku ya leo kondoo ni Wakristo kwa sababu tabia zao.
Naam. Kondoo ni wa Kristo.
Hata ukiangalia Wakristo sio watu wenye fujo, ni watu wametulia na ni watu ambao wanafuata vile wanavyoambia.
Mm. Naam.
Sasa endelea hapo tusikie.
Kwa hiyo nikifika kwa kondoo nasema wa Kristo.
Wakristo weka hiyo kabisa hapo ndani.
Sawa, tuko pamoja Mwalimu Abbas, Sheikh Abbas.
Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna andiko moja ambalo linasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu.
Naam. Mm.
Ayubu 12 mstari wa 7.
Naam.
Inasema, na sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia.
Mm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia tabia ya Mkristo ni tabia ya kondoo.
Naam. Mm. Kweli.
Unaniangalia?
Mhm.
Ukiangalia tabia ya mtu ambaye hajaokoka, ambaye hamjui Yesu, ni tabia ya mbuzi kabisa, mbuzi kabisa, kelele kila wakati na vituko vituko vingi ambavyo haeleweki.
Mm. Mm.
Unaniangalia, utamwona kwa mganga wa kienyeji, utamwona anakunywa wine and spirit, utamwona vituko tu zile anafanya, zitakwambia hii ni mbuzi kabisa, hii ni mbuzi.
Naam, kweli. Mhm. Nini mbuzi? Aha.
Unanielewa?
Naam.
Lakini sasa hapo inapo
Mm. Mhm. Mm.
kondoo ni mnyama ambaye ametulia. Hebu tuendelee, malizia hapo.
Haya, ataweka Wakristo mkono wake wa kuume
Ndio hiyo sasa. Umefanya vizuri, tuendelee.
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Umeniokoa. Wenye dhambi sasa ndio hao mbuzi. Tuendelee,
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Na hao ndio kondoo, hao ndio Wakristo. Tuendelee.
njooni mliobarikiwa.
Njooni. Ingesema Waislamu hapo. Unajua ingesema Waislamu tungekuwa tunaongea mambo zingine.
Ni imesema kondoo.
Ila ni kweli Korani imesema ni Waislamu.
Naam,
Lakini Biblia, ujue Biblia imekuwepo kabla ya Korani.
ni kweli.
Tusisumbuane hapa hata kidogo.
Mm.
Kwa sababu hata Korani yenyewe inatambua Biblia, lakini Biblia itambui Korani.
Mm.
Tusisumbuane hapa hata kidogo. Sasa tuendelee. Inasema aje? Hebu tuendelee hapo tusikie vile inasema.
Kisha Mfalme atawaambia wale walio mkono wake wa kuume
Kisha mfalme, na ndio hao Wakristo kondoo. Tuendelee.
wa Kristo, njooni mliobarikiwa
Aha, Wakristo. Njooni mliobarikiwa.
na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa. Si unaona? Tangu hata kabla dunia haijawekwa misingi, Baba alikuwa ameshatengeneza makao ya Wakristo na wale wote watakaomwamini mwanawe.
Naam.
Unanielewa sasa? Mimi hapo ndio nimesimama na hapo huwezi mtoa shefu, nakwambia kabisa.
Naam. Kweli kweli.
Hatukutingishi, hatukutoi kabisa, lakini ngoja tupokee
Tuendelee.
Hapo umeshikilia kabisa.
simu moja. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala, nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Salim Mkunga kutoka Mombasa Road ya River.
Naam, karibu sana Salim Mkunga.
Kwanza Pastor ametusaidia sana kujua kwamba na maisha ya kufa baada ya kufa,
Ndio ya maisha baada ya kufa.
kwa sababu kuna makanisa mengi ya makanisa yao hawaamini kama watu wataishi dunia ingine, wanasemanga wataishi kiroho. Kwa hivyo hapa ametusaidia, lakini sasa ile sasa naona amekosea zaidi kwanza Kristo wenzake ni ile ya kusema ati Yesu sasa amebadilisha tena akisema ni Mungu. Saa hii amesema ni mwana wa Mungu. Sasa mimi na kwa kusema kwake siwezi mchukulia mbaya kusema Paulo ni mtume, kwa sababu mtume Paulo mwenyewe alidai mtume, akasema ametokewa na Yesu kwa ndoto, awe mtume wa mataifa. Sasa akachukua utume wa mataifa. Sasa vile amegeuka akasema Yesu ni Mungu, ina maana utume wa Kristo ni sasa ni Paulo mwenyewe. Sasa Mungu wao ni Yesu, mtume wao ni Paulo. Sasa naona hapa amechanganya Wakristo. Saa hii sasa nikichukua simu ametoka kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Sasa atuambie wasiwasi, wakati wa Ibrahimu, Mungu, Musa, wakati Yesu mwenyewe hakuwepo. Hivi ikiwa alikuwa Mungu, walisema nini? Wakati Yesu ni Mungu wakati wa Musa, wakati wa Ibrahimu. Sasa hatujasikia jina kama hilo. Sasa ndio ukatumia kusema Yesu ndio Mungu. Ingekuwa wakati pia wanaita Yesu Mungu, ingekuwa afadhali hata, lakini hata atueleze huyo Mungu wa Musa alikuwa anaitwa nani? Na sisi ni anasema. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, Mkristo ama ni Muislamu?
Salim anauliza katika vitabu kwanza vya hapo zamani, wakati tunaweza sema ni Taurati na Old Testament. Je, imemtambulisha Yesu kama Mungu ama kama kondoo? Maanake anasema kwa sasa umetoka kusema kwamba Yesu ni kondoo wa Mungu sio Mungu.
Kile ambacho kipo, hiyo mada tutaiweka. Nafikiri hiyo mada tutaongea kuhusu uungu wa Kristo, uungu wa Yesu. Tutaileta hiyo. Sasa tutaongea leo. Hiyo tu nimewaonyesha kidogo ile inaitwa nini, kifungua kinywa. Tunakuja kwa hilo jambo.
Bas, kifungua.
Tunakuja kwa hilo jambo. Sasa kile ambacho nimesema mimi nimethibitisha kabisa ya kwamba paradiso ni ya wale ambao wamesafishwa na damu ambao Mwokozi alimwaga msalabani, ambayo nilisema, niliwauliza hapa siku nyingine nikawauliza ya kwamba kuna wakati sallallahu alaihi wasallam, unanielewa, Seina wa Maulana Al Mustafa, unaelewa vizuri sana, wanasema ya kwamba kuna wakati alikuwa anajitoa damu, na nikasema ina kitu narudia tena hapa kwa sababu hii damu ndio tunaongea mambo yake, pia imejificha hapo, kuna ukubwa mkubwa sana mahali pale. Na wakati mmoja Abdallah ibn Zubair akaikunywa, akamwambia sikuja kunywa damu yangu, lakini Yesu alisema tukunywe damu yako kwa sababu anajua hiyo damu ndio inatuokoa, hiyo damu ndio inatubadilisha, na hiyo damu ndio inatupatia uwezo wa kuingia paradiso. Bila hiyo sasa wacha hivi tunaongea ongea hapa, itakuwa ni kibarua baba siwadanganyi, itakuwa ni kibarua kubwa sana hapa, itakuwa ni kibarua kubwa sana hapa.
Leo mchungaji umetetea divai.
Haya, sawa. Sasa
Naam, kwako Abbas. Kwako Sheikh Abbas.
ile leo sina muda leo.
Tumeambiwa Wakristo, wale watakaoenda ni wanakondoo, sio mbuzi.
Mbuzi wazienda.
Kwanza kuna kitu kimoja. Maswali ilikuwa wapi Wakristo wataenda peponi? Mimi nilitoa aya katika Qur'an imetaja vizuri.
Peponi. Naam.
Maneno yote ameongea Bishop nimemsikia.
Ndio.
Hakuna hata andiko moja imetaja Mkristo.
Naam.
Hata moja. Yote ameongea. Hiyo ya kwanza, wale ambao kwamba majina yao yataandikwa mbinguni ndio wanaenda peponi. Unaona eh?
Ndio.
Hao waliandikwa jina yao mbinguni ni akina nani haijasema. Lakini Bishop amewekelea ni Wakristo. Yeye amewekelea tu. Ni kawaida tunawazoea tu.
Sababu wanaekelea kitu ambayo haiko. Kama vile tu saa hizi nimeuliza, je, Yerusalemu mpya inayoshuka ni pepo? Amesema ndio. Hiyo amesema yeye, lakini haipo. Ushaona eh? Kwa hiyo ile andiko uliyotoa haijasema walioandikwa majina yao mbinguni kama ni Wakristo, haikutaja.
Lakini nimesha kuambia kondoo ni Wakristo, mbuzi ya haya.
Ngoja nipe tu muda wangu, nipe muda wangu. Mimi nimekupa muda mrefu na umeongea sana, sikukati. Kingine ukatoa aya 10:9 Warumi ambayo inasema akiria kwamba Yesu ni Bwana ataokoka.
Ya.
Imeishia mwisho ataokoka, sio ataenda wapi?
Peponi.
Peponi. Unaona? Mimi nikuuliza umeokoka, utasema ndio nimeokoka. Na sasa hizi uko wapi?
Duniani.
Uko South B ndani ya studio au uko peponi? Kwa hiyo lazima tuelewe lugha. Unaona? Swali lilikuwa wapi Mkristo ataenda wapi?
Peponi.
Peponi. Ambayo hiyo naye tumeangalia bado haijasema. Tatu, ukapachika kwamba mwanakondoo ni Mkristo. Hiyo ni ufafanuzi wako ama ni imani yako. Vile tu hizo zingine zote ni mazungumza ni imani, lakini sio maandiko. Ukirudi katika maandiko hakuna mahali hata moja inasema kwamba mwanakondoo ni Mkristo. Tena ukasema Wakristo kuna tabia ya kondoo. Hapana, Wakristo wana tabia ya kondoo. Wakristo kuna tabia ya mbuzi.
Haya,
Allahu akbar.
Kwa nini nitasema?
wewe tu.
Kwa sababu kondoo saa hizi ukiweka hapa hivi kitu kama hii, sawa?
Ni uniform.
Hii iruke.
Zote zitaruka.
Kondoo zote zikija itakuja ruka bila kufanyaje?
Wakitufu wanatufu wote.
Kwa maana yote inaenda njia moja. Leo Wakristo wako njia moja.
Kukikimiwa wanasimama wote. Hapana.
Leo ukiuliza Bishop Jumapili kanisani, Ndacha akija Jumamosi, ushaona?
Haina kibla.
Mwingine akija Katoliki Biblia yake 73, mwingine akija yake hii, mwingine unaona?
66. Naam.
Yaani na mbuzi unajua ni tabia hiyo. Mbuzi huwezi weka, hata mwenye kuchunga mbuzi ana shida.
Mahali moja. Ana kazi mingi.
Mbuzi moja iko kule inakula, ingine kule juu ya mti.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi ni mbuzi, mbuzi watu wa motoni. Kwa hiyo tumeona sifa zenu.
Haya, tupokee simu Sheikh.
Hapana, sisi ni kondoo baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwoki, karibu sana.
Asante sana kwa kunifahamu.
Ndio, karibu sana Mwoki.
Asante. Na nilikuwa nasema hivi,
Mhm.
tukija upande wa Yesu,
Mhm.
Yesu hakuna mahali popote
Mhm.
alijitaja yeye ni mwana wa Mungu. Title deed ya Yesu alikuwa anajiita mwana wa Adamu.
Mhm. Mhm.
Haya, Yesu
Mhm. Mhm.
hakuna mahali yaani Yesu yeye title deed yake ni mwana wa Adamu. Kwa hivyo mapasta
Mhm. Mhm.
atengeneze kipindi kingine tukuje tuangalie uungu wa Yesu vile anavyosema.
Mhm.
Yesu hajawahi kujiita mwana wa Mungu,
Mhm.
hata muache majina mangapi.
Mhm.
Haya, na tena wacha aache kusema ati Yesu
Mhm.
yaani wana kondoo.
Mhm.
Yesu alikuja kwa wana wa Israeli, hakukuja kwa watu wote, ni wana wa Israeli peke yao.
Mhm. Aha, sawa kabisa Mwoki.
Asante.
Haya, shukran sana kwa maoni yako hapo. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Na Sheikh basi kuna pointi ya maana sana ulikuwa unatoa.
Unaona? Kwa hiyo ukisema kwamba Wakristo kwa tabia ya kondoo si kweli, maana kondoo wote wana tabia moja. Ukisema kwamba Wakristo wa tabia ya mbuzi nitakubali, sababu iko wazi.
Ndio.
Biblia yenyewe inafafanua kama kondoo ni nani? Ni Waisraeli. Yesu anasema sikutume isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Israeli
Kwa hiyo iko wazi, hakuna mahali yoyote ambayo inaonesha kama Mkristo ni kondoo.
hiyo kwanza ni mada full hiyo.
Kwa hiyo pale kuja kufafanua kwamba kondoo ni Mkristo ni ufafanuzi tu wa kanisa, ufafanuzi ule ambao kwamba umesoma, lakini tukirudi katika maandiko ya Mungu haionyeshi kama Mkristo yote ni kondoo. Na hakuna andiko yote ambayo kwamba inaonyesha kama kuna Mkristo yote ataona pepo hivi. Ngo.
Hapana. Hiyo.
Sababu ni hii, Mkristo hawezi pepo kwa sababu ya kumuita Yesu Mungu. Hiyo ni shirki.
Hapana, hebu ngoja.
Na ukishamshirikisha Mungu tu,
Hebu fungua Yohana 10:35.
Yohana 10:35, sio?
So mnasema mnaamini Torah, mnasema mnaamini Torah, mnaamini Zaburi na mnaamini Injili.
ukishirikisha Mungu tu, pepo hauna. Na unaamini zile original.
Haya, sasa wacha usikie. Sasa isipokuwa ni Injili nyingine mnaamini isipokuwa ile ambayo imeandikwa pale. Inasemaje?
Ngoja kwanza tulia.
10:35. Tuanzie 4 ama 5.
Anzia hapo.
Sheikh Abbas, mada ya Bani Israeli inabisha sana.
Sasa endelea. Endelea.
Haya.
Kitabu gani hiyo?
10:35
Haya, endelea.
Gani?
Mathayo.
Haya.
Sio Mathayo, Yohana.
Oh, Yohana.
Hapo umekosea.
Yohana 10:35.
Yohana 10:35. Hii
Ambaye
Sasa hii ni mada nyingine.
Hai, sasa hii lazima tukuje hapa kwa sababu hata watu wengi
Hao kondoo ni nani ama Yesu alitumwa kwa nani?
hiyo ni mada imebisha sana.
lazima tujue hawa kondoo ni nani?
Naam, maanake kondoo anachanganywa sana pale.
unasemaje? Tuendelee.
10:35 inasema, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yeye Baba aliyemtakasa
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru. Tumaliza. Nyinyi mnamwambia unakufuru.
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Sasa si unaona? Na si mnasema mnaamini Injili. Si ndio hiyo sasa Injili yenyewe hapa imeongea.
Hayo si
Anasema nyinyi mnasema ninakufuru kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Si ndio hiyo sasa? Unanielewa?
Injili ni ile aliyopewa Yesu. Hii ni maandisho, tena ni mtu aliandika, julikani ni nani, lakini amekopi kama ya Yohana. Hata si Yohana mwandishi wa hiyo.
Sasa hapo.
Ushaona?
Marko 1:14.
Na inasema hivyo hivyo. Ushaona? Injili ni ya Yesu ambayo Waislamu wanaamini.
Wacha asome ile Marko moja.
Sio, angalia, sio injili kama ilivyoandikwa na Yohana.
1:15 mwalimu. Wacha tumsomee andiko moja mwalimu.
Hiyo angalia ni vitu mbili tofauti.
Mwalimu Abbas, tumsomee andiko moja.
Ndio, kwa ajili ya
1:14 Marko. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili.
Kwa hiyo nafikiri tukisema, mimi nafikiri nimetoa maandiko,
Yeah.
Ndio.
Waislamu wanaenda peponi kwa ushahidi wa 40 40. Kuna moja sitaisema saa hiyo sababu nimengojea yeye atoe yake kwamba Wakristo wanaenda peponi.
Hapana, ungetoa.
Asitoi kwa sababu kuna faida gani moja imetosha, nini toe mingi wakati hujatoa hata moja?
Mbona usitoe? Hapana, mimi nimetoa mbili.
Wewe utoe moja.
Hatujaona Wakristo wanaenda
Nimetoa mbili.
Umetoa hiyo
peponi.
Ya kondoo, nimetoa ile
uliotoa hiyo kondoo sio wa Kristo.
Kondoo ni Bani Israeli.
Anu wa Kristo.
Umetoa hapana. Unajua mchungaji, kuna kitu kimoja lazima tuelewane, tusipoteze watu. Ni wakondoo ni wa Kristo. Sawa, mimi sina shida.
Kwa hivyo umekubali.
Na anasema sina shida.
Unakuwa umekubali.
Sina nini?
Yeah.
Sina shida.
Yeah.
Lakini unaonesha kwa ushahidi kwamba kondoo ni nani?
Ushahidi
Wa Kristo, sio kusema.
Kristo.
Sababu hapa hatujakuja kuongea imani.
Aha.
Hapa imani unawacha nje. Kwa sababu tunaongea hapa imani, leo Muhindi anakuja alete imani yake hapa kwamba ng'ombe ni kondoo.
So, wacha tupokee simu kidogo.
Ng'ombe ni nini? Mungu. Itapotea. Ushaona?
Iqra FM, halo.